Usinijaribu, nitakuumiza. Aya, kaa chini.
Hii imewezekanaje? Yaani Kizibo amekusikiliza wewe na amekaa chini kweli?
Kweli. Hii ni maajabu.
Mnisamehe kwa kumwadhibu ndugu yenu, ikiwa kama hii ni siku yangu ya kwanza hapa ndani, lakini mi singeweza kuona mtu anadhulika ikiwa anaweza kumsaidia.
Hauna baya. Awali ya yote, kwanza hongera, maana umetusaidia sana. Kiukweli huyu dada yangu humu ndani kawa mbogo, ni anatisha.
Kwani huyu ana shida ya akili au ni huu tu uzezeta aliokuwa nao?
Huyu vyote anavyo, uzezeta na tatizo la akili anavyo huyu.
Nakuja.
Wacha wewe. Mwenyewe unajiona umeniweza eh? Kwanza unaonekana una kelele sana. Ukiendelea hivi wallahi nakuapia na kuchimbia kaburi humu humu ndani ya hii nyumba. Yaani wewe kaburi lako litakuwa la kwanza kabla ya Wifi Mdori na kaka yangu Baba Karobo.
Ila maisha haya, wasichana warembo kama yeye sasa hivi wako na enjoy tu maisha yao, alafu yeye yuko hapa anateseka tu. Ee Mungu akufanyie wepesi.
Mbona ananiangalia sana huyu? Au ana uwezo kuona mambo yaliyojificha? Mbona kama kuna kitu amegundua? Msichana, fanya kilichokuleta humu ndani. Usije ukaingilia mipango yangu. Utakufa kifo kibaya sana.
Poleni kwa kuwaita kwa wakati huu, na ni jambo la muhimu sana lililosababisha mpaka niwaite hapa.
Kama ni jambo la muhimu sana, haina haja ya kuomba radhi. Ni jambo gani hilo?
Nimefanikiwa kuingia katika nyumba ya Mdore, na kiukweli hali sio shwari. Nyumba ya Mdore imekuwa nzito sana na yenye giza nene sana. Kilichonitatiza zaidi ni sauti ambazo zinasikika mle ndani za vilio.
Vilio?
Ndiyo, vilio ni vingi sana. Nimetembea nyumba nzima lakini sijaambulia kitu chochote. Zaidi, kuna msichana wa kazi ameingia leo na anavyoonekana hana kikwazo cha aina yoyote.
Je, ulimuona Kizibo?
Hapana.
Kizibo anawezaje kurudi kwenye nyumba ya Baba Karobo baada na uovu wote aliotenda?
Sina uhakika, lakini John kaniambia Kizibo alikuja nyumbani kwao na kwa sasa yupo pale kwa wiki 2 ama 3. Na bado akaniambia Kizibo kwa sasa hivi ni kichaa.
Hebu subiri kwanza.
Unasema ana wiki 2 au 3?
Ndiyo.
Mbona kama ndio ule muda ambao giza kali lilitanda katika nyumba ile? Inawezekana Kizibo ndio adui mkubwa kwenye ile nyumba kwa sasa. Kinachokuchekesha ni nini, Kisoda?
Amenichekesha alivyosema kwamba ni Kizibo. Na Kizibo amewezaje kuwa na nguvu nyingi kushinda sisi?
Jamani, Kisoda yupo sahihi. Hapa ni kujua nani tatizo. Tuachane na Kizibo.
Tuendelee kufanya majukumu yetu. Muwe na wakati mwema.
Nitaendelea kuwachanganya na huyo Kimbulu kwa sasa hivi hamtamuona.
Wewe vipi tena na mikeka?
Dada, hautakiwi kukaa juu muda mrefu kama hivyo. Ndio maana wao wanalalamika miguu inavimba na inauma. Wewe njoo tu ukae hapa.
Ila wewe jamani. Kwa hiyo wewe hayo yote umeyajulia wapi?
Nina watoto hao wawili. Kwa hiyo hali yako naielewa vizuri sana. Pendelea kukaa kwenye mkeka kama hivi, tena ukiwa umenyoosha miguu.
Aya, asante. Yesu wangu. Ehe. Kizibo yuko wapi?
Amelala ndani.
We nini kwani? Kizibo kakiamsha au?
Amepita. Amepita na amekuwa wa kwanza kati ya wote.
Wewe unajua unatuchanganya, unaongea kuhusu nini?
Amepita. Amefaulu mtihani wake Karobo. Na cha ajabu zaidi, amekuwa wa kwanza kati ya wanafunzi wote waliofanya nao mtihani. Mwanangu Karobo amepata scholarship.
Karobo! We Karobo! Karobo!
Wewe Karobo tena? Sikakuomba ruhusa hapa na John anaenda kucheza kwa kina Umari. Na wewe ndio umewapa ruhusa. Unahitaji tena ndani au na wewe umefurahi?
Nilisahau kabisa, kumbe waliniaga.
Sasa leo inatakiwa twende dina. Lembua.
Abe.
Naomba ukachukue watoto walipoenda kucheza, uje uandae na Kizibo. Baada ya kuandaa inatakiwa tutoke wote familia nzima. Tunaenda dina kwa ajili ya kusapoti ufaulu wa Karobo. Sawa?
Sawa kaka.
Hapa napo ni wapi? Ndo kwako?
Msichana, hebu punguza kelele wewe. Huko tulikotoka umenisumbua hapa tena na maswali. Wewe, kadumu katakuponzako.
Si Makarobo huyu. Kwa ina maana mnajuana, si ndio eh?
We vipi? Hebu funga bakuli lako bwana. Muone kwanza. Kidevu kako na godoro vile.
Karibu.
Asante shoga yangu. Lakini sio mkaaji kivile. Si unajua tena mume wangu yuko nyumbani. Nimemleta huyu binti kama nilivyokuambia kwenye simu kuwa nahitaji msaada wako shoga yangu. Naomba unisaidie shoga yangu, kwa maana mume wangu hawezi kukubali kabisa nikienda na huyu. Naomba msaada wako umhifadhi japo siku mbili tatu tu. Sitaki mume wangu ajue kitu chochote ambacho kinaendelea kuhusu mimi au wewe na huyu binti. Hiyo ni siri yetu, basi naomba nisaidie shoga yangu. Siku tatu tu.
Kwani alikuwa anakaa wapi alipotoka kwa Baba Karobo mpaka umlete hapa kwangu?
Sonia, huyu si alikuwa anakaa gesti. Sasa nilikuwa namlipia sasa zile hela kidogo, naona kama mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo nikaamua nimtoe nimlete kwako ndugu wangu, na najua utamhifadhi. Huwezi kuniangusha. Ah, Sonia.
Roy, nikimwangalia huyu naona bora tu mrudishe kwao kijijini. Maana maisha hapa Dar es Salaam yashamshinda. Hana faida yoyote tena hapa mjini.
Kijijini? Kijijini siendi na hapa wala sikai. Dada Roy, utakapokuwepo wewe nami nitapokuwepo. Si mmenielewa?
Msichana, huu muda sio mazoea wala utani hapa. Umenielewa? Kama umemzoea, umemzoea Roy, sio mimi.
Na mimi wala sitanii tena, nipo serious na jambo langu. Na mkifanya kinyume na ninavyotaka, nitaanika dunia nzima ijue machafu yenu.
Shoga, hilo lako na kama sio lako la jirani yako. Mimi niko ndani, chukua mzoga wako, nenda ni kwenu.
Sonia! Yaani una sifa wewe kikaragosi wewe. Unapenda kuniharibia. Yaani wewe kila siku mimi kwangu ni eka eka tu. Yaani sikai na mume wangu nikatulia, unanichanganya. Hebu twende huko. Twende tuondoke.
Yaani hapa nyumbani kama nakaa peke yangu vile. Yaani watoto zulu zulu wanazurura nyumbani, hawakai hata kidogo. Tena bora Patro, lakini huyu Remi ndo kama mtoto wa kuku. Ah, nachoka mimi. Je, mwanangu. Jamani mwanangu, nilikumisi sana. Kwa nini ulinikimbia mama yako?
Ah, Jei. Usianze na wewe. Mbona tulishaongea tukayamaliza kabisa.
Unanipenda sana mpaka siamini.
Wewe ni familia yetu ujue.
Je, usije ukaondoka tena mwanangu, hapa nyumbani kwako.
Ash, siondoki tena mama. I promise, siondoki tena.
Muondoka siku tatu tu umerudi na Kiingereza.
Aya, twende tukapumzike basi.
Hivi dada Lemi yupo?
Usiompenda kaja.
Remi, usianze tena. Humu ndani nataka amani na upendo tu.
Kwani huyu sasa anaenda kujitegemea? Vipi, kujitegemea kumekushinda? Nenda kaendelea kujitegemea huko.
Wewe mpaka siku tuje kukupiga ndo utatuelewa. Endelea.
Samira, karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Utakuwa unaishi hapa.
Oh, asante sana Daroi. Shikamoo.
Marhaba.
Mume wangu, huyu mgeni wetu anaitwa Samira, atakuwa anatusaidia kazi za hapa nyumbani.
Sijakuelewa.
Namaanisha kuwa huyu atakuwa dada wa kazi hapa, atakuwa anatusaidia kazi zetu hapa nyumbani.
Humu ndani kuna kazi gani zinazofanya mpaka leo hii mke wangu umlete dada wa kazi hapa? Unalea ama tuseme kazi za humu ndani zina uwingi kiasi gani, kiasi ambacho useme zitakuchosha mpaka uniletee mdada wa kazi humu?
Kwa sababu tunaelekea huko mume wangu. Afu isitoshe mimi ni mjamzito.
Nimekusikia sasa, ni mjamzito. Ah, jamani jamani, siamini. Ah, mara hii Mr. Mkumbi naenda kuwa baba kwa mara nyingine. Ah, penzi umenifurahisha sana leo sana. Ah, asante Mungu, kweli unatenda miujiza. Karibu sana binti, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Mke wangu, mpeleke chumbani huyo.
Sawa.
Da, ikiwezekana hawa wawe mapacha, tena sio mapacha wawili, wawe watatu. Naam.
Mnalala kwa amani kabisa ikiwa mimi nakosa usingizi, si ndio? Hii furaha na amani yenu inanikosesha mimi amani. Natamani kuwamaliza mapema, lakini nahitaji mteseke. Na ninaanza na wewe Mdori. Hautajifungua mpaka mimi nitakapotaka.
We binti yangu we Karabo, we moke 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 wangu we Modore.
Haya yote mmeyataka nyie wenyewe. Mmenibadilisha pakubwa sana na mtateseka sana. Haya kaka, Kazi yako inaanza leo. Ni muda wa kulima mashamba ya watu usiowajua.
Mudoli ho, korobo ho, oh ho, mudoli. Binti yangu wa Karobo, binti yangu wa Karobo. Modali, modali, wa modali, modali.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,